Kwa mtazamo wako wewe, ni uzi upi ambao unaona umetisha zaidi kwa msimu wa 24 25? Mtoko wa tarehe 3 tayari umeshawasili. Jana ulizinduliwa pale katika mbuga ya Mikumi, mji kasoro bahari. Wanasimba walikuwa pale kuianza wiki yao ya Simba Day. Nipo na Shabani Mpira Pesa, kama ambavyo tulifika hapa kuzungumza naye na tukaziona zile fedha ambazo alizungumza kuwa anakwenda kununulia jezi. Basi uzi umetua na upo Magomeni Mpira Pesa. Yeye kaamua kuchagua rangi nyeupe inakshi mwili wake. Sanda ndio neno ambalo linatamba sasa hivi kwa wadau wengi wa michezo. Bana Shabani Mpira Pesa, waligani?
Hali yangu mzuri, nashukuru, niko poa poa, buheri wa afya sana, mambo yako vizuri sana.
Mambo yako vizuri.
Unaona mwenyewe mambo, nimepiga uzi mweupe wa mzee Sunderland only one, mwamba wa kuleta nguo mzuri katika nchi yetu ya Tanzania.
Umetaradadi.
Kwa hiyo katuletea jezi safi na wana Simba tumelizika. Jezi yake Sunderland imetulia mno. Niwaambie tu wana Simba, usisikilize maneno ya watu bwana. Uzi umetulia.
Sanda zenu mpo nazo na mnavimba nazo.
Sanda ni jina tu, lakini mwisho wa siku ni nguo, kwa sababu hata binadamu unapovuliwa nguo yako ya mwilini, kwa sisi Waislamu unaenda kuvalishwa nguo nyingine. Ndio hiyo. Kwa hiyo hilo hapo ni jina tu, lakini sisi tunachoangalia ni jezi yetu ni mzuri na ina quality nzuri.
Umeenjoy kuona uzi.
Nimeenjoy vibaya mno, yani sana, yani nyeupe ya blue, nyekundu zote safi. Kwa hiyo jezi mzuri, watu waende kununua jezi. Mzee Sunderland kaleta jezi iliyokuwa safi, na nimeona jana nimeenda jioni naona mzigo kama unaanza kukata, sijajua kama ataleta mwingine, lakini watu wa Simba waga wananunua sana vifaa vyao,
Hawana muda wa kusubiri hata kidogo.
wananunua sana jezi. Usisikilize maneno ya watu. Sunderland only one ndio bingwa wa kuvalisha Tanzania, ndio maana ameingia katika klabu kubwa kama ya Simba, anatuvalisha jezi zilizokuwa na ubora. Angalia blue kitu, angalia kitu cha blue kitu yani kitu kimoja safi kabisa hiki, umeona eh?
Mali.
Angalia nyeupe yake, yani ni vitu ambavyo viko vizuri vyote. Kwa hiyo unaponunua jezi yako, vaa jezi yako na tutakapojua ubora hii jezi. Lakini
Morogoro ilipokea vipi? Kwa sababu wamekwenda kupokea ufunguzi wa wiki ya Simba Day, lakini pia uzinduzi wa jezi mpya. Kutoka Mikumi mpaka kufika Morogoro mjini kuna mwendo kidogo. Mlipofika mlikuta nini kinazungumzwa na mashabiki wa Simba na wadau wa michezo?
watu wengi kwanza, baada ya kuona kibegi walijua jezi za kuuza zitakuwepo pale baada ya kuja kile kibegi, lakini wakaambiwa leo itazinduliwa, mtaenda kwenye maduka. Kwa hiyo wengi walipiga kelele kule tulipozindua asubuhi kwenye stendi ya zamani, wakasema tuko nataka jezi leo leo, yani kilivyo kwenye kibegi basi na jezi ziweze kuuzwa.
Mzigo uwepo kwenye maduka.
Kwa hiyo lile nadhani baadaye viongozi wanaweza kuliweka sawa katika uzinduzi mwingine, wanapozindua watu waweze kupewa. Na hata tulivyoenda mbugani tumekuta watu wa mbugani wako wengi, kwa sababu walishajua Simba pale wanaenda kuzindua jezi. Kwa hiyo tulikuta watu wengi, tuliwakuta watu wengi, na kweli jezi baada ya kuzinduliwa nimeona watu, kila mtu alikuwa anataka jezi ziwepo pale na yeye anunue. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, na katika watu niliozungumza nao wengi wamesema jezi iko vizuri. Hasa wanaisifia jezi yao nyeupe na jezi yao ya blue. Nyekundu wanasema mzuri sana soba, lakini nyeupe imezidi, yani imezidi kuwaka zaidi.
Lazima ipo moja ambayo ukishindanisha unaona hii
Mwaka jana ilikuwa blue, unaona safari hii nyeupe imekuwa iko pink sana.
noma sana.
Kwa hiyo jezi zetu zote mzuri, sababu hata nyekundu na yenyewe iko vizuri.
We umeleta mzigo hapa ofisini kwako. Uzi upi ambao watu wengi wameweka oda bana, rangi fulani mimi naitaka, rangi fulani naihitaji?
Wanachama wangu wengi walihitaji jezi nyekundu kwa sababu na ndio jezi ya nyumbani. Kwa hiyo nimepata nyekundu na hata nyeupe wengine wapo wamechukua, na hata wengine wanaokuja kununua, sababu tumeweka fursa na watu wengine wanakuja kununua kama jinsi unavyoona. Kwa hiyo hata wale wanaokuja kununua toka jana usiku, mzigo wangu mimi nimeupata kama majira saa 4:30 usiku, saa 5. Kwa hiyo ulivyokuja tu jana, kuna watu wamekuja wamenunua wengi, na hata leo nadhani unaona watu baadaye watakuja kununua.
Bana, pre-season imekuwa ina mambo mengi sana. Ukiachilia mbali ya Simba yanayoendelea, kuna ya mchezaji Kibu Dennis Prosper. Ataukosa uzi mpya ambao wana Simba mna enjoy na kutamba nao.
Sisi tunajua Kibu Denis mchezaji wetu.
Na wametuhakikishia viongozi wetu na mpaka wakala wake wazungumza hilo. Kwa hiyo kama kuna mengine kuhusu Kibu Denis, tunasubiri ratiba ya klabu. Wao ndo wasemaji watamzungumzia mchezaji ambaye wao ndo walikaa naye chini wakazungumza naye wakampa mkataba. Lakini si mashabiki tunajua Kibu Denis 23 24 tumemaliza naye ligi na tumeambiwa kwamba kasaini mkataba mwingine na wakala wake akathibitisha hilo. Kwa hiyo sasa hivi tunachosubiri ni jibu kutoka kwa viongozi wetu kama Kibu Denis kuna klabu imemtaka. Simba ni klabu ya kuuza, tuko tayari kuuza. Kama kuna swala lingine lolote, nadhani muda ukifika viongozi wetu watasema. Kwa hiyo sisi tunachotambua Kibu Denis mchezaji wetu.
Ubaya ubwela, mmejipanga vipi? Mpira Pesa Magomeni, uzi ndo huo. Wanachama umeniambia wanakuja kujichukulia jezi zao. Umekuwa ni sehemu ya watu wa hamasa zaidi, vigoma vigoma kina King Faida. Mmejiandaa vipi kuendelea na wiki hiyo mpaka kufikia kilele chenyewe cha tarehe 3?
Sisi kama tawi tumejipanga vizuri sana, na ndio maana hata jana tuliweka support kubwa katika kuhakikisha tunaenda Morogoro na kufika Mikumi, na tumeenda kufanya kazi yetu kama kawaida jinsi inavyotakiwa, tumefanya vizuri. Lakini naomba nichukue fursa hii, mimi sio kiongozi wa klabu, lakini mimi ni mwanachama na mshabiki na nawapenda wana Simba wote wote, nasema na nawapenda, ndio maana uwaga napenda kuwashirikisha kila swala, na kuna neno letu nguvu moja. Binafsi kama tawi la Mpira Pesa, kwanza niwaombe radhi kwa wale ambao walikosa safari ya jana, sababu jana tiketi zilitolewa chache, watu walikuwa wengi. Viongozi wetu walitangaza mtu mwenye jezi aje, lakini tiketi zilitoka tiketi 250. Naomba tupendane wana Simba, tuwe na amani na tuweze kupendana katika umoja. Jana mtu aliokosa ajione kama na yeye kawakilisha wengine. Kuna wengine baada ya kukosa niona walichukua makosta tukaja kuungana nao, lakini wengine ambao hawajaja, mtu asiweke kinyongo. Hii Simba ya kwetu. Leo kaenda mwingine, kesho kutwa ataenda kusafiri mwingine. Kwa hiyo
Tayari mmeshaweka tiki. Ufunguzi wa wiki ya Simba Day tayari mmeshaweka tiki. Nini ambacho unadhani kinapaswa sasa kutekelezwa kwenye tamasha lenyewe la Simba Day?
kwanza Watanzania wote wa vilabu vyote na watu wote wa nchi wa ukanda wa CECAFA hawaijui Simba ya maingizo mapya. Kwanza niwapongeze viongozi wangu hilo, kwa sababu mtu unaangalia Simba Day ukiwa uwanjani, unaangalia Simba Day ukiwa kwenye TV, haumjui Charles Ahoua live, unamsikia tu, au labda kuna mtu alimuona Ivory Coast, hajamuona akiwa katika uzi wa klabu ya Simba. Kwa hiyo tuna surprise kubwa sana ya wachezaji wetu ambao tuliofanya usajili, hamna mtu ambaye kawaona wakiwa wamevaa jezi ya Simba, wanawaona tu mazoezini, lakini hawajawaona wakiwa wanacheza. Kwa hiyo kwanza hiyo ni surprise kubwa ambayo kwa mtu ambaye anapenda mpira lazima aione live, asihadisiwe hadisiwe, maana unaweza kuangalia umeme ukakatika mpaka uweke generator, tayari kipande kile kishapita ambacho Charles Ahoua anafanya mambo yake. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini lingine la pili, sisi wanachama wajibu wetu kusapoti timu yetu. Kila mwanachama, kila mshabiki, kila mpenzi wa klabu ya Simba kazi yake kusapoti timu yake. Kwa hiyo tuhamasishane, tukate tiketi zetu mapema tuweze kufika uwanjani tukaangalie raha. Na najua kuna surprise moja ya King Kiba, na jana tulikuwa naye kutoka Morogoro mjini mpaka Mbugani, tumeenda kurelax wote, muda wote anatabasamu, hajanuna hata kidogo. Alivyoona jezi ametabasamu mno, kafurahi mno, sijajua alikuwa anafurahi nini, labda mnyama.
Mnyama.
Kwa hiyo inawezekana kaipenda jezi siku hiyo, kuna kitu anakitengeneza, atatupa raha katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika tamasha letu la Simba Day.
Kumbe sasa hivi anapika song jipya kwa ajili ya msimu wa tamasha.
Ndio maana anaitwa King Kiba, Mfalme King Kiba.
Mfalme mwenyewe.
Na jana nimeona kaja na gari moja mashine mbaya mno, kaja na mashine moja nyekundu mbaya mno, yani hatari mno. Yani ile gari ndio kwanza nimeiona jana Morogoro kwake.
Kwa King Kiba.
Yani chuma moja hatari, yani bwana yule mtu hatari bwana.
Kwa mnatarajia ile ya vikombe vingi mnyama.
Yule mtu hatari. Yani nakwambia vipi, sasa hivi ndo anatengeneza kitu cha hatari sasa.
Hatari.
Yani yule jamaa aisee ni hatari, nimekubali. Respect kwake. Yani ni mtu ambaye na uhakika siku ya Simba Day kuna kitu anakitengeneza, tutaenda kukipata hatari sana.
Shabani, kwenye maandalizi ya Simba Sports yapo pia maandalizi ya mtani wako ambaye Mtaenda kukutana naye tarehe 8. Jana amecheza na amefanikiwa kuondoka na ushindi katika mchezo aliocheza. Mpumelelo mwana wa mfalme ameondoka na bao lake moja safi. Maandalizi yao ni kama ya moto sana hivi kwenye msimu unaokuja. Wao pia wanahitaji kulitetea kombe ambalo wamelitwaa na Simba wanalihitaji kombe hilo. Ni namna gani unaona mbilinge mbilinge zitakavyokuwa kwa msimu mzima? Azam pia yuko vizuri, kuna kina Singida Black Stars huku na wenyewe wanajiweka vizuri, kina Fountain Gate na wenyewe wanakuja vizuri. Unatazama vipi msimu ujao?
Msimu ujao utakuwa mgumu. Utakuwa mgumu kwa sababu kila mtu kasajili. Lakini aliyosajili watu bora na ndo atafanyikiwa kuchukua kombe la Tanzania bara na makombe mengine. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nizungumzie timu mzuri, lakini siwezi kuzungumzia zaidi timu ambayo imesajili wa staff, siwezi, kwa sababu unasajili mchezaji ambaye umri ushaenda. Vijana wanahitaji kucheza, wanakupima uwezo ukoje. Unapokuwa na winga kama Mutale, unakuwa na winga kama Razak Chasambi, unakuwa na vijana kama kina Chazaua, alafu unakuwa na viungo kama kina Yusuf Kagoma, unatuwekea viungo watu wazima maveterani wa kina Lydia Ucho, sijui kitu gani kitatokea kwa sababu yani wamechoka.
Kwamba wale ni maveterani?
Yani ujue nikwambie kitu, mwili unataka,
Akili inakataa.
akili inakataa. Yani mwili unahitaji kufanya kitu, lakini akili inakataa. Sehemu ambapo anatembea midfield kutoka Nigeria, sawa namba 6 hatari yenye miaka 22 23, unamweka mtu ana miaka 34, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo pale ndo itakapoonekana kwamba refa wataanza kulalamikiwa marefa sasa. Refa pale, kwa nini mbona kufanya hivi? Kumbe mtu mzima kaenda kugonga katika chuma ambacho bado kipya, alafu yeye chuma chakavu. Kwa hiyo mimi nasema tu watu wamesajili vizuri, lakini alosajili watu wa kuja kufanya kazi sio watumishi hewa, ndo watakuwa bingwa. Na alosajili watu wa kufanya kazi sio watumishi hewa. Simba Sports Club. Baada ya Simba kidogo nimeona ambao wamefanya usajili, na niwaambie wana Simba lazima tuwe makini nao watu. Sio nyuma mwiko Azam. Azam nimeona wamesajili watu wa mpira sana. Azam wamesajili kimpira. Yaani nizungumze ukweli. Baada ya Simba Azam, sababu Azam wamesajili vijana, wamesajili watu ambao wanakuja kufanya kazi ya kweli. Kwa hiyo ligi itakuwa ngumu, lakini Simba ni bora.
Lipi sasa unalo la kuambia wadau ambao hawajajipatia jezi zao za Simba Sports, jezi za mnyama, mtoko wa 24 25?
Wanachama wangu waliotoa oda jezi tumepata jana saa 5, waje hapa wachukue, na wale ambao wanahitaji kununua jezi zipo zinauzwa. Tawi letu ni kubwa, lazima tu wenyewe tugawane, lakini na wengine tuwape huduma ili wapate karibu kwa watu waliokuwa maeneo haya au watu wanaofahamu tawi la Mpira Pesa waje kuchukua uzi kutoka kwa mzee Sunderland Only One, mwamba wa kuvalisha nguo bora katika nchi ya Tanzania, mwamba wa kuwavalisha wanasimba jezi bora katika nchi yetu. Kwa hiyo jezi ya Sunderland Old One jezi safi sana. Hayo maneno wanayosema acha waseme, kwa sababu tushawazoea. Wanasemaje? Acha waongee, muda ukifika watachana mkeka. Kwa hiyo acha wazungumze, lakini wakishauona uzi wetu watachana mkeka. Kwa hiyo mzee Sunderland Old One katufanyia kitu kimoja cha hatari sana, katuletea uzi wa hatari mno, asikwambie mtu, jezi moja kali mno, yani hatari mno, asikwambie mtu wote, yani uzi wa hatari mno.
Matata.
Labda nikuoneshe nyekundu kidogo uione.
Hivi jezi mpinzani akiona anaweza asilete timu.
Mimi jezi ya nyumbani, ngoja kuoneshe.
Tuonyeshe.
Jezi yetu ya nyumbani ni hii,
Mashine ya kazi hiyo.
sawa? Hii jezi yetu ya home, sawa? Hii jezi ya hatari, jezi nyeupe ya hatari, jezi nyekundu ya hatari, jezi ya blue ndio usiseme.
Imepoa.
Kwa hiyo wana Simba, mzee Sunderland hamna mtu anayemweza. Safari hii sijui jamaa zetu watachora misikiti na makanisa naona kwenye jezi. Maana wamechora watu waliokufa, wamechora majumba ya watu ambao wanaishi wale marehemu. Sasa hivi si watachora magenge ya Mwananyamala, sio watachora nini. Lakini hii jezi haina genge la Mwananyamala, haina nini. Umeona uzi? Yaani kitu ambacho kile kile cha hatari. Jezi zote safi.
Kwa hiyo mwana Simba, nenda sehemu yote inapouzwa hii jezi, jiwahi mapema. Jezi ni chache, zitaisha, utakosa.
Unaikosa bahati.
Utaikosa bahati. Huu uzi wa hatari mno. Mzee Sunderland Old One kafanya kitu kimoja cha balaa mno. Balaa mno, usisikie maneno ya watu. Fika kwenye jezi, angalie jezi kwa macho ndio utajua kama jezi hii nzuri au jezi yenyewe.
Jezi yenyewe.
Unaona kitambaa baba. Unaona ngoma hii hapa hii. Unaona ngoma inapitisha mpaka yani hata ukikimbia kilomita ngapi ngoma inakauka mapema tu faster.
Maji.
Yani sio kama inakamata kamata inaweka alama.
Yaani ukichoma na jua hii inakupa kiyoyozi.
Yani mimi nakwambiaje upate yani wenyewe kwa wenyewe, yani usikie na kidogo.
Hii
Wewe muda wote baridi tu ukishakula uzi wa mzee Sunderland Old One, mwamba huyo.
unapoa.
Yani hatari sana.
Bana Shabani, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.